Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala habibina almustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama kawaida inshallah, katika muungano wetu wa madrasa ambao tuliofanya, tulichukua utaratibu wa kutembelea kila madrasa kuifanyia ziara hasa kwa ajili ya kuiangalia na kuwafahamu baadhi ya wanafunzi na kutizama vipaji vyao. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tulianzia katika madrasa ambayo ni Madrasatur Rahman ambayo inapatikana Kamenge. Alhamdulillah, tulifika tukaangalia vipaji vyao. Baadaye tukaingia katika Madrasatu Nur katika mji wa Cibitoke, pia tukaangalia vipaji vyao mashallah. Tukaelekea wiki nyingine, tukaelekea katika Madrasatu Rabbul Quran ambayo inapatikana Kinama. Alhamdulillah, tukawa tumetizama pia vipaji vyao, na leo mashallah tuko katika Madrasatu Siddiq ambayo inapatikana Buterere. Na hii ndiyo lengo la muungano, tunaendelea kutembelea madrasa zingine. Wiki ijayo tutakuwa Buyenzi, tutakuwa Charama, ili tuendelee namna gani ya kutizama vipaji vyetu na muungano wetu tutaukuza vipi katika maendeleo yetu haya. Kwa hivyo kwa ufupi tu ambacho nitakachoongea kunako siku hii ya leo ni nitazidi tu kuzidi kuwahamasisha wazazi na kuwahamasisha waumini wa kiume na wa kike na kuwahamasisha kila yule ambaye anayefurahikia jambo la kheri, basi wawe pamoja na sisi katika masuala kama haya, tuungane mkono katika mambo kama haya. Na haya ndio mambo ambayo yalikuwa mazuri yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tu nikitoa tu wito kwa waumini wote wa kiume na wa kike mahala popote pale waliopo ndani ya nchi yetu, nje ya nchi yetu, njooni tuungane mkono katika jambo lizuri kama hili, jambo la kheri kama hili. Na hii ndio jambo kila mtu anatakiwa, faliyatanafasil mutanafisuna, watu washindishane katika mambo ya kheri mazuri kama haya. Ni kheri iliyoje na ni furaha iliyoje utakapokuwa wewe umeweka nguvu yako ikawa ni sababu ya kupatikana vijana wakaelimika na pakapatikana maimamu waliokuwa bora, pakapatikana waalimu waliokuwa bora, mashekhi waliokuwa bora, viongozi waliokuwa bora, mahajati waliokuwa bora, mashaikhati waliokuwa bora, ambao watakayekuja kusimamisha jamii ya baadaye. Hapa tunaandaa ni jamii ya baadaye, ili tupate watu watakayekuwa na malezi yaliyokuwa mabora, malezi yaliyokuwa mazuri. Ndio maana nikasema kila mara vitu vitatu ni vya muhimu katika maisha mwanadamu. Ilmu, sisi tuna ilmu, lakini ikiwa ilmu yetu hii tutabaki tu sisi wenyewe, hatuwezi tukaipanua ilmu hii katika vijana wetu. Tunahitaji baadhi ya vitu fulani vituunge mkono, na hivyo vitu vinavyotuhitajika ni nini? Ni masuala almali walquwa. Vikishirikiana vitaleta umuhimu uliokuwa mkubwa katika masuala yetu, kwa sababu ndani ya ilmu inahitaji mambo mengi, inahitaji mavitabu vyote vinahitaji, inahitaji masuala tofauti ndani yake.
Na vyote hivi vinahitajika papatikane pesa na nguvu ndani yake, na mwenye mali hivyo hivyo. Akibaki peke yake hawezi akaongoza jambo lake, lazima atamuhitaji mwenye ilmu katika kumsaidia, na mwenye nguvu ni hivyo hivyo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunahitaji tuungane mkono, wa ilmu wasimame na wa mali yasimame na wa nguvu yake yasimame, ili tuwe kitu kimoja, tuyafanye yale yalikuwa mazuri yatakayoleta manufaa katika jamii, katika umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo inshallah sitokuwa na mengi sana ya kusema, ila tu nazidi kuambia inshallah wazazi wetu na wale ambao wote wanaitufuata kwamba tuna maandalizi ya musabaka mkubwa tunaandaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa ni siku ya 18, tarehe 18 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na tarehe 9 ya mwezi wa 4 katika mwaka wa 2023, ndiyo tunaandaa musabaka huyo. Na huyo musabaka utakuwa ni musabaka umekusanya madrasa ya Cibitoke, Kinama, Buterere, Buyenzi, Gatunguru, Charama. Itakuwa ni mkusanyiko mkubwa tumeufanya. Kwa hivyo hapa tunahitaji kila anayetaka kuweka kheri yake tunamkaribisha inshallah, ili tuweze kuzinua kheri hizi mkono kwa mkono, ili tuhakikishe jambo hili la kheri limekamilika inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
RAIS TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.